Mambo vipi mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. E bwana, bwana mkubwa Alikamwe ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na hichi ambacho kilichoweza kuendelea mitandaoni, lakini kuna wengi ambao walioweza kusema kwamba Alikamwe alikuwa ni mmoja kati ya mwanaume ambaye hampikea sana mke wake, ndo maana ameamua kusalitiwa na mpenzi wake. Lakini pia watu wengi wameweza kusema kwamba mwanamke ndio mwenye makosa. Leo hii Alikamwe ameamua kufunguka mambo yote kuhusiana na kila kitu ambacho kilichokuwa kinachoendelea baina ya ndoa yake. Lakini pia ameeleza kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili sakata, asilaumiwe sana mwanamke, kwani kila binadamu kuna hivyo ambavyo alivyoweza kuumbwa, hivyo tusimtie sana lawama binti wa watu. Na pia tunachotakiwa kuweza kukifanya ni kuweza kumwombea kwa Mungu aondokane na hiyo tabia ambayo aliyokuwa nayo. Bwana mkubwa huyu aliweza kufunguka na kusema kwamba katika kosa ambalo sintokuja kulisamehe katika maisha yangu ni kuweza kuona mwanamke wangu amenisaliti. Yani nikishajua amenisaliti basi, yani hata ndoa kama ina siku mbili mimi ni kumpa talaka, anapita hivi. Na kingine ambacho nachotaka kusema ni kwamba kiuhalisia ni kwamba mimi binafsi nina mdomo sana kwenye ndoa, nataka kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa. Sasa unavyonifanyia vitu ambavyo haviko na mantiki, kiukweli huwa naumia na nakatishwa tamaa sana kuweza kuona hayo mambo yote unayonifanyia hayako sawa. Na kwa upande wangu mimi nimeamua kumpatia talaka mwanamke kwa sababu ya mambo mawili au matatu. Kwanza ni mwanamke ambaye hana heshima wala adabu. Pili, haniheshimu mimi binafsi, licha ya hawa rafiki zangu wakija nyumbani pia na wao hawamuheshimu. Tatu, aliweza kutembea na rafiki yangu, yani mawachezaji hawa ambao mimi na wameneji, yeye ameweza kutoka nao. Sasa sidharau hizi kabisa. Yani mwanamke amejua kunizalilisha na kunifedhehesha kiukweli, sikuweza kutegemea kama angeweza kunifanyia kitu cha kiunyama kama hichi. Lakini licha ya yote namwachia Mungu kwa sababu Mungu ndiye muweza wa kila jambo. Kwani kwa upande wangu sikuweza kutegemea kama angeweza kunifanyia kitendo kizito kama hichi, na niliweza kumwamini kwa asilimia 100, lakini mwishowe nimeambulia kulazimisha kuingia katika ndoa ambayo sikuweza kuitarajia kabisa. Kwanza alilazimisha sana niweze kufunga naye ndoa. Mimi kwa vile sikuwa na hiana ikabidi tu niingie kwenye hiyo ndoa, lakini kilichonikuta Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Na pia wazazi wangu waliweza kunisihi sana kuweza kuongeza kuoa mwanamke kwa sababu sikuwa na mtu sahihi katika maisha yangu kipindi cha nyuma. Kwa hivyo wakahisi kwamba nitakapoweza kuingia kwenye ndoa basi nitapata mtu sahihi katika maisha yangu, lakini wapi. Sasa kutokana na hayo yote nimeweza kujifunza vitu vingi sana kwenye haya maisha. Ni bora nikabaki kuwa single kuliko kuendelea kuteseka. Na pia aliweza kusema kwamba wanaume wenzangu msikurupuke kwenye masuala mazima ya kuoa, kwani mtajikuta mnaingiza wanaume wenzenu ndani kwako. E bwana, kutokana na hayo yote mashabiki na wao waliweza kusema kwamba sasa wewe unataka mwanamke atulie wakati wewe mwenyewe hujatulia. Upele siku zote humpata asiye na kucha na ndege wafananao huluka pamoja. Kwa hiyo wewe ungepaswa kuendelea tu na huyo mwanamke, msalitiane mpaka basi. Na huyu mwingine akasema kwamba nilitaka kushangaa Alikamwe kuishi na mwanamke kwenye ndoa, Hii ni maajabu. I say comment ni nyingi sana kuhusiana na hili tukio, lakini nataka nikukumbusha kitu kimoja. Kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu mimi niseme sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.